Oda majamaa, oda oda.
Anapinga babu.
Nataka kusema hivi.
Amevaa yellow.
Hakuna maneno. Lakini anapinga babu.
Bwana, bedmo.
Pia mimi sina maneno na wewe. Lakini ongea back leo. Usiku wa manane niko vita manake baba
Baba ya uo mo ngede wuoyo.
Wo baba. Wakiwa huo mondo.
Tukori wewe jaro.
Ngoja.
Wewe
Umehijack platform. Nyamaza kwanza.
sawa, nataka kusema hivi.
Ana steal the show.
Nimesikia wakileta hapa mada wakisema ati kutoka Ruto aingie kwa uongozi.
Changa ni wewe.
Ni nini amefanya? Mimi nataka kusema hivi. William Samoei amefanya vitu mingi sana lakini nyinyi hamuoni. William Ruto kitu amefanya ya kwanza ni kuua watoto wenye walitupwa Kware.
Nyuma kidogo yao.
Kitu ya pili, William Samoei Ruto alifanya Gachagua akaenda nyumbani. Kitu ya tatu, William Samoei Ruto alileta handshake na akapatia watu wengine kazi. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya kazi, amefanya ya maana. Na mimi nataka niwaambie watu, kama wewe unangojea kwa hii kiwanja William Samoei Ruto atafanya kazi hadi Yesu azaliwe, tena Yesu atazaliwa ama afufuke, William Samoei Ruto atafanya kazi.
Tumpe tu 7 years.
William Samoei Ruto atupatie 90 years kama venye nani aliongoza. Hakuna kitu William Samoei Ruto anaweza deliver. William Samoei Ruto kitu anaweza fanya ni uongo mingi.
Huh?
Uongo mingi, na anaweza kuja kudanganya hapa atafanya hatafanya. Alidanganya hapa watu wa Soweto hapa ataenda kuwatengenezea barabara. Ameweka viraka. Zile ni viraka. Kuna kitu amefanya pale. Alafu wewe unakuja una support William Samoei Ruto. Sisi tunataka tuseme hivi. Sisi ni Wakenya. Unajua wakati tunachagua viongozi tunachagua watufanyie kazi. Lakini hao viongozi hakuna kitu wanatufanyia. Hao viongozi ni PR wanatupigia. Unapata 5 years na ikiisha back 1 year. Ndio anakuja na kutengenezea ka barabara kamoja na kudanganya na uongo na kupatia pesa kidogo, unampigia kura. This time mimi nataka niambie Wakenya, tuangalie viongozi wenye tunachagua. Sisi Wakenya pia ni watu wajinga. Ukishakuja kudanganya hapa na 200 ama 500, ukivaa t-shirt, ukikimbia, wewe unachagua mtu mwenye upendi.
Sio ujinga, ni njaa.
Na mimi nataka niambie Wakenya, kitu tena imeharibu hapa Kenya. Watu wanaabudu chama sana. Ati Raila akisema ama William Samoei akisema ama Ruto akisema ama Mudavadi akisema ama Kalonzo akisema, wewe unafuata. Wewe hujui hao watu walishatengeleza. Wawa watu wanachaguanga watu wenye wanaenda kuwatetea bunge. Ndio kwa sababu unapata mtu kama Miguna Miguna, mtu mwenye amesoma hawezi chaguliwa kwa sababu ni mtu anaweza tetea Wakenya. Unampata mtu kama Sonko hawezi chaguliwa kwa sababu ni mtu anatetea Wakenya. Wanataka kuchagua watu wenye wanawatetea peke yao. Ukitaka kuangalia hii Kenya utapata membi wawili watano ndio wanafanya kazi, ama gavana mmoja ama wawili, ama seneta mmoja ama wawili ndio wanafanya kazi. Wenye wamebaki wote ni takataka bure. Nikiongelea swala ya nani, huyu spika wa nini wa bunge Wetangula. Wetangula, unajua mimi nataka niwaambie kitu moja. Sasa nikifanyia mtu kitu mbaya, siku moja itakuja kujilipa. Wetangula alifanya kitu mbaya kuimpeach Gachagua. Alikuwa anachekelea akiongea zile kizungu za Kiluya pale, akiimpeach Gachagua. Lakini hakuwa anajua one day one time hata yeye ataenda nyumbani. Sasa ni wakati yake William Samoei Ruto peleka huyu jamaa nyumbani.
Aende.
Ya.
Akishaenda nyumbani ndio sisi pia tujue kumbe Mungu analipishanga. Unajua usifanyie mtu mazuri mabaya kama bado unazaa. Hata kama nimefanyia mtu mabaya, mtoto wangu atapata laana kwa sababu unajua unazaa. Wetangula hakuna kitu amesaidia naye Waluya. Waluya ameteseka miaka nenda miaka rudi. Wetangula ni watu wanatetea tumbo zao. Unapata Mluya amesoma lakini hana kazi. Mluya unapata walimu wengi hapa wako ni Waluya wanaongea hapa Kizungu. Lakini mwalimu bado anafanya kazi ya PTA. Analipwa 8K ama 15,000 na mwalimu anafaa lipo pesa ya maana. Mwalimu bado anaishi kwa nyumba ya kibanda kwa sababu wakina Wetangula. Mimi nataka nikuambie Wetangula, hata ungekuwa mtu mzuri ungekuwa ushaenda nyumbani. Uende ulime miwa. Sisi tuwezi kukubali viongozi wao wanapenda tumbo yao peke yao. Wetangula aende nyumbani.
Endeni maandamano wana.
Na mimi nikiongelea mambo ya yu kidogo. Mimi nilikuwa na marafiki wangu kama wawili watatu hapa. Tuliwaambia hao watu. Tuliwaambia mambo ya EU wachie wenyewe. Lakini siku ya EU sisi tuliambiwa Gachagua ametulipa tukuje tupige Raila Odinga vita. Lakini si hivyo. Mimi niliwaambia uweze fundisha mtoto class mara tano, anarepeat mara tano tena kuja mara sita pite. Hiyo ni uongo. Hiyo ameibiwa mtihani. Hata hii Raila angepita, ningejua ameibiwa. Kama hii ya kwake hapa imemshinda, huko angepita aje?
Summarize.
Nikimalizia, mimi nataka niwaambie, mimi kwa roho yangu nimefurahia kwa sababu Raila alianguka.
Lakini siku hiyo nililala mzuri, nilikunywa pombe nikalewa sana kwa sababu nimefurahia.
Achievement gani uko nayo?
Na Raila, bwana Raila kuna roho saba. Hakuna mwanasiasa mwenye ako na roho kama Raila. Ingekuwa mimi ningekuwa nimejua kitambo siko kwa hii Kenya. Lakini Raila bado tena utaona 2027 anasimama president. Amebaki na roho ngapi? Amebaki na roho moja. Saba zimekufa, lakini sita zimekufa, imebaki moja. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, ukitaka Wakenya wakupende saa hii, wacha wenye wanakudanganya, mimi nakwambia for free. Wachana na William Samoei Ruto. Umeanguka kwa hiyo kiti, kuja kwa raia, uambie ulikuwa umepotea. Sasa umerudi, umekuja a good direction. Nataka nikuambie ukienda kwa William Samoei Ruto 2027 na Raila Amolo Odinga, na kuambia babangu amuke. Utasafirishwa na William Samoei Ruto na ile barabara yenu, mwingine anaenda Sugoi, mwingine anaenda Bondo. Na tutaka tukufanyie hivyo. Raila tunakupenda, rudi kwa wananchi, wananchi wanateseka. Unapata mwananchi mwenye alikuwa anaishi kwa bedroom, anaishi kwa nyumba ya mabati. Wengine walirudi nyumbani, wana kazi. Hata wenye wanasifu William Samoei Ruto hapa, rent imewashinda kulipa hapa. Wanasemanga tap tap ndio walipe nyumba. Asanteni.
Haki. Chenye nataka niongee, kumekuwa hapa na president wa bunge akaongea, Omosho nao ameongea, Kamau wa Kisumu ameongea, hata nataka kuongea. Tunakuanga na 4, tunakuanga na lot 4, tunakuanga na 5 za jeshi, tunakuanga na 5 za mwalimu, tunakuanga na 5 za civil servant, na tunakuanga na hizo tunakuanga nazo.
Tuongee.
Sasa mimi nataka niulize, vijana wamesoma, wamefanya diploma, degree, masters. Mimi naona tuko tu hapa Jacaranda, we are just praising mwanasiasa. Nikiangalia hawa viongozi ambayo tunawachagua kama ma MPs, unakuja unapata hawa ma MPs wakishapatiwa hizi slots zinaendanga wapi? Huwa zinaenda wapi? Hii ndo swali tunafaa tujiulize, zinaenda wapi? Wanazipeleka wapi? Hata kama uko na watu wanakusupport, mbona unataka kutumia watu kama slave? Mbona unataka watu wa kupraise na hutaki kuwasaidia? Unataka watu wakuwa wanakaa tu pale kwa gunia, na wewe uko hapo ni kiongozi, alafu unasema unataka kusimama kiti kingine. Sasa kama hii ndogo ndo tumeshindwa kukuamini, hii kubwa tutakuamini? Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, viongozi hapa chini lazima tujaribu tuangalie watu wenye wanatusupport.
Sema example.
Hatutabaki tunasema tu president peke yake, na tuko na MP. Tuko na MP hapa ana serve.
Nani?
Unaona, ana serve.
Nani?
Ma MP ni wengi
Unaona, ma MCAs wana serve.
Nani? Nani?
Unaona,
Sema jina nani?
MP ni wengi.
tunakujua unalipwangwa kuja uharibu vitu vya watu. Tunasema hivi, mimi nikiangalia hata nini Kayole Central tuko na Mejja Donk hapa, tuko na Babu Owino.
Mejja Donk amepeleka.
Tunasema hivi, vijana hatutatumika.
Una support Mejja Donk.
Tumekataa, vijana hawatatumika, hawatatumika.
Una support Mejja Donk. Tumekuona leo.
Siku
Unaona?
Una support Mejja Donk.
Kwa hivyo ile kitu yenye iko ni wakati vijana waamke, ni wakati vijana waamke, wafungue akili,
Enda kwa Dong. Muda ufikii huko. Enda mdogo huko.
Shakuwa mzae.
muache kutumika bwana.
Enda mdogo huko.
Mkipatiwanga shilingi 500 muende maandamano, na unarudi hapa ni kuteseka, unarudi hapa ni kuteseka.
Unajiita kijana unasonga songa na
Finye babu.
Unapata kiongozi anafika anamaliza miaka 5, hakuna hata kijana mwenye amemsupport akona kazi.
Tukoze babu hapo. Kwani pale unaongea ni wapi?
Tunasema tutakubali.
Pale unaongea ni wapi? Pale unaongea ni wapi?
Hii ni wakati
utafute kazi,
Unaongea wapi sasa?
tunataka
babu.
Unaongea wapi sasa?
watu wapate kazi.
Constituency unaongea wapi sasa?
Omosha amesema hapa mambo na walimu.
Constituency unaongea wapi sasa?
Tunasema hata muharibu.
Unaona akili kweli?
The reality is reality.
Unaongea kwa constituency ya nani?
The reality is reality. Kwa hivyo hii kitu tunakubali. Kitu kingine nikimalizia, nataka niseme hivi. Nimekuja kuona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye alikuja kuendorse Matiang'i. Na Matiang'i tunajua ni project ya Uhuru Kenyatta na Gachagua. Na mimi nasema kama munataka kurudisha Gachagua serikalini, muende mupigie Matiang'i kura. Hiyo mtakuwa mumerudisha Gachagua. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tumeshajua Uhuru Kenyatta, tumeshajua Gachagua. Nyinyi Matiang'i ni project yenu, na hatutakubali watu wa Central warudi kwa hii serikali.
Sasa Ruto 10 fresh.
Nimeona juzi vile, nimeona juzi Raila wakati amekuwa AU, nimeona watu kutoka Nyeri mahali kwenye mtu alimpichiwa wana celebrate.
Toka hapa leo.
Wacha niwaambie, how stupid are you?
Ndio kwa maana baba yeye ulikuwa UDA.
Mnadharau Raila. Raila sasa hivi mnasema unataka wasaidie Raila. Don't try that.
Good.
Habari ndio hiyo.
Hapo.